Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Kimbia sana kama mlivyoona, na katika kona yao walikuwa wanatumia, kuna vitu walikuwa wanatumia ya, kwa hiyo madokta wameshachukua vipimo kwa ajili ya kwenda kupima kuangalia ni nini ambacho walikuwa wanatumia. Kama ni dawa za kuongeza nguvu, ina maana kwamba ubingwa watamnyang'anya yule pale.
Kwa hiyo hii dawa alikuwa wakimpa yeye au walikuwa wakitumia wao masekandi kama sekandi
Maseka ndio walikuwa wakimpa bondia wao.
kila baada ya mapumziko.
Ya, ila nachotaka tu kuambia Watanzania, nashukuru kwa support yenu na naenda kujipanga, tarudi. Na
Kwa hiyo unahisi kushindwa kwako kumetokana na hizo dawa ambazo zilitumiwa?
ya, kwa sababu raundi zote nimescore na nilikuwa na nguvu vizuri, ila nashangaa raundi ya mwisho ile pale. Ya, hivyo.
Ugomvi uliotokea pale ilikuwa ni nini? Na Watanzania wanataka kufahamu mikakati yako ni nini baada ya kushindwa kutetea mkanda huu ambao ulikuwa nao,
Mikakati ni mikubwa na hilo siwezi nikaliongelea, labda management yangu naweza kaliongelea hilo swala. Ila tuna mipango mikubwa na narudi kujipanga na suni tu naenda kufanya makubwa.
na kuhusu ugomvi ambao ulikuwa ukiendelea pale baada ya raundi 12 kumalizika,
Kama nilivyokuambia, kwenye kona yao kuna vitu walikuwa wanatumia. Kwa hiyo madokta washachukua vipimo kwa ajili ya kwenda kupima. Nafikiri suni tu majibu yatapotoka tutatangazia.
Hivi vitu ulivyoona wewe masekandi ama la?
Masecond hata pia watu wa nje nafikiri waliona. Yeah.
kiufundi vilikuwa vinamaanisha nini ama kitaalam viliwahi kuhusika kwenye ngumi za kulipwa ama kwenye mchezo wa box?
Hivyo vitu haviruhusiwi. Yeah, haviruhusiwi kwa sababu inavyosemekana jamaa alikuwa anatumia dawa kwa ajili ya kuongeza nguvu. Yeah. Kwa hiyo tusubirie tu ripoti ya daktari hivyo.
Lakini hiyo taarifa ulipata wakati uko ndani ya ulingo au wakati uko nje?
Mimi sijapewa taarifa yoyote. Nimepewa baada ya pambano kuisha ndo nimepewa hiyo taarifa baada ya kona yangu kuona wana doubt, na walianza kudoubt tangia mapema, ila tu walikuwa wanakataliwa kwenda katika kona ile pale.
Lakini Tony, ukimwelezea mpinzani wako ubora wake, jinsi ambavyo alikuwa anacheza,
Ubora wake ni bondia mzuri, ni bondia mzuri, ana footwork. Ya, ni bondia mzuri.
huoni kwamba pengine alikuwa amesoma uwezo wako na namna ambavyo unacheza na akaona acheze kwa namna ambavyo ulicheza?
Labda hata mwenyewe ukiangalia nilikuwa naongoza raundi zote. Raundi zote nilikuwa naongoza. Ya, ila ni matokeo tu. Hayo hapo na tusubirie majibu ya daktari.
Kama utatokea utacheza naye, utajipanga kwa namna gani? Namna gani unaweza ukacheza naye?
Nitajipanga na nafikiri nitafanyia madhaifu yangu, nitafanyia kazi. Nafikiri kwa sababu nishamuona na nitaangalia ni wapi nilipoteleza. Yeah.